Mpendwa mtazamaji wetu, yapo mambo matatu ambayo ni tishio kwa afya ya binadamu kwa sasa hapa ulimwenguni. Na katika makala hii nitakwenda kueleza kuhusu mambo hayo matatu na nitafafanua kidogo na kuweka takwimu ambazo kwa kiasi fulani zinatisha ukizisikiliza, na pengine inaweza kusaidia kwa ajili ya kuanza kudhibiti mambo haya ambayo yanatishia afya ya binadamu ulimwenguni kwa sasa. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye makala ambazo zinahusu afya peke yake, ni masuala anuwai ambayo yanahusu afya ndo tunayaweka katika channel hii, na kusifanya kusubscribe, bonyeza subscribe hapo chini, usisite kulike na kushare ujumbe huu kwa watu wengi ili angalau wapate ujumbe huu na waweze kuchukua hatua. Okay, jambo la kwanza ambalo ni tishio kwa afya ya binadamu kwa sasa ni uzito uliopitiliza. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tukasema overweight and obesity. Jambo hili kwa sasa linasababisha vifo kuliko njaa. Tunajua unapokuwa na uzito ambao ni wa kupitiliza, ukiachana na kesi chache chache nyingi ni kwamba mhusika unakuta anakula zaidi kuliko mwili unavyohitaji. Anakula zaidi vyakula vya aina fulani fulani kuliko kile kiasi ambacho mwili wake unahitaji. Kwa hiyo kinakwenda kuhifadhiwa katika sehemu mbalimbali za mwili na kusababisha awe na uzito ambao umepitiliza. Sasa huo uzito uliopitiliza ni chanzo cha magonjwa mengi ambayo yameonekana kusababisha vifo kuliko njaa inavyosababisha vifo. Au kwa lugha rahisi tunaweza tukasema zamani njaa ndio ilikuwa inaua kuliko mambo haya ya kuwa na uzito uliopitiliza, na actually ilikuwa ni mtu ukiwa mnene inakuwa ni sifa nzuri, japo ni nafikiri ni watu walikuwa bado hawajapata elimu, lakini kwa sasa huu uzito ambao umepitiliza au kuwa na kitambi au kuwa mnene kupitiliza inaua kuliko njaa. Na kwa takwimu za bara la Afrika kwa watoto kwa mfano, inaonyesha kwamba watoto wengi kwa sasa wana uzito uliopitiliza mara mbili zaidi ya miaka ile ya 90. Kwa hiyo tatizo la overweight na obesity limeongezeka mara mbili kwa watoto ukilinganisha na miaka ya 90. Kwa hiyo kuna hatari kubwa inakuja hapo mbeleni kwa sababu ya tatizo hili ambalo tayari watoto wengi wanalo. Japo kwa habari ya watoto na watu wazima wote ni tatizo, lakini kwa watoto ni tatizo zaidi kwa sababu wao bado wako katika umri mdogo. Kwa hiyo yanaweza yakaja matatizo ambayo yalikuwa ni ya watu wazima, lakini yatawakuta wao watoto. Na huu uzito ambao umepitiliza unaweza ukasababisha magonjwa ya moyo, unasababisha magonjwa ya mifupa pamoja na misuli, unasababisha pia saratani ama kensa, na zaidi sana unasababisha ugonjwa wa kisukari, diabetes. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo takwimu zinaonyesha katika matatizo matatu makubwa ambayo ni tishio kwa afya ya binadamu kwa sasa ni hili la uzito uliopitiliza. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni tishio kwa afya ya binadamu duniani kwa sasa, au niseme tu ulimwenguni kwa sababu saizi kuna watu wanakwenda kwenye sayari nyingine. Tatizo nyingine ambalo linakuwa tishio ama ni tishio kwa afya ya binadamu kwa sasa ni mabadiliko ya tabia ya nchi, ama kwa lugha ya Kiingereza climate change. Mabadiliko ya tabia ya nchi ama climate change ndiyo yanasababisha magonjwa mengi ya mlipuko yale ambayo ni ya kuambukiza, especially yanayotoka kwa wanyama ama ndege kuja kwa binadamu. Magonjwa kama COVID-19, magonjwa kama mafua ya ndege, ile flu ile ambayo inatokana na ndege, Ambao essentially kinacho sababisha hilo tatizo ni kuongezeka kwa ule mwingiliano au binadamu sasa kuingilia mazingira ambayo walikuwa wanaishi wanyama, au vitu kama joto likipanda, kwa sababu tunaposema climate change kuna mambo mengi sana. Kuna issue za uchafuzi wa hali ya hewa, kuna issue za kufyeka misitu, ambapo yote hayo yanaharibu mazingira ya kawaida yale natural ya viumbe wengine. Kwa wale viumbe wanajikuta wana interact na sisi binadamu au wanaingiliana na sisi binadamu. Kwa hiyo ni rahisi sasa kwa magonjwa kutoka kwa hawa wanyama pamoja na ndege kuja kwa binadamu. Magonjwa kama hayo niliyoyataja pamoja na mengine kama Ebola na mengine mengi tu, na mengi yanakuwa ya mlipuko. Kwa hiyo hilo ni tishio kwa afya ya binadamu pia kwa sasa. Kwa tuna haja ya kurekebisha hapo, na tayari jitihada nyingi zinaonekana. Kuna masuala kama yale ya Conference of Parties, na majuzi kulikuwa na COP ambayo nafikiri ilikuwa 30 ama 29 hivi, ile mikutano ya kidunia ambayo wakuu wa nchi wanakutana kwa ajili ya kujadiliana namna ya kukabiliana na tatizo hili la mabadiliko ya tabia ya nchi. Na kwa hapa kwetu Tanzania unaweza kuona kuna jitihada nyingi zinafanyika kwa ajili ya vitu kama kupunguza matumizi ya mkaa na kutumia gesi asilia pamoja na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni jitihada ambazo tayari serikali mbalimbali za dunia zinafanya kwa ajili ya kukabiliana na tatizo hili. Kwa na sisi wengine pia tuna haja ya kutoa elimu pia na kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kufanya ili kupunguza spidi hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Jambo la tatu na la mwisho kwa sasa ambalo ni tishio kwa afya ya binadamu ni swala zima la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa ama antimicrobial resistance, ambao hii tumeshazungumza sana kwa sababu hizi dawa ambazo zinatibu magonjwa yanayotokana na vimelea vya magonjwa zimekuwepo kwa miaka mingi, miaka zaidi ya 80 sasa. Na kinachotokea kwa sasa kwa sababu ya matumizi yake, lakini pia kwa sababu ya uholela katika matumizi ya dawa hizi, zimeanza kushindwa kufanya kazi kwa sababu vile vimelea vimeshatengeneza namna ya kuzuia dawa hizi zisifanye kazi, ama kwa lugha nyingine, namna ya kuzuia dawa hizi zisiviue au zisividhuru vimelea hivyo vya magonjwa. Manake ni nini? Manake mtu ataugua ugonjwa, atameza dawa, hataweza kupona na hatimaye tunaweza tukampoteza au akapata madhara mengine mengi tu. Kwa hiyo hili nalo ni tishio, na serikali pia na mashirika mbalimbali duniani kote yanapigana kwa ajili ya tatizo hili. Na hapa kwetu tuna kampeni zile kama za kutokomeza UVIDA ambayo serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya ile ya TAMISEMI pamoja na wizara inayohusika na mifugo pamoja na mazingira wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kukabiliana na tatizo hili. Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia sana njia ambazo zitatusaidia kwa ajili ya kudhibiti matatizo haya matatu makubwa ambayo nimeyazungumza. Sio hayo peke yake, yako mengine mengi, lakini makubwa kwa sasa ambayo ni tishio kwa afya ya binadamu ni hayo matatu. Kwa tunapaswa kuyafahamu na kushiriki kwa namna tunavyoweza kwa nafasi zetu katika kuyadhibiti ili tuendelee kuwa salama na dunia ama ulimwengu iendelee kuwa mahali salama pa kuishi kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Kwa wewe ambaye labda umeyasahau, nitayataja tena kwa haraka. Jambo la kwanza tumesema ni uzito uliopitiliza, obesity ama overweight kwa lugha ya Kiingereza. Jambo la pili ni climate change kwa lugha ya Kiingereza, ama tunaweza tukasema mabadiliko ya tabia ya nchi. Na jambo la mwisho, japo sio mwisho kwa muhimu, ni usugu wa vimelea dhidi ya dawa ama usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa au antimicrobial resistance. Kwa hiyo ni jukumu sasa la kila mmoja wetu kuhakikisha anashiriki kwa namna ambayo anaweza kulingana na nafasi yake kwenye kukabiliana na matatizo haya ambayo ni tishio kwa afya ya binadamu.
Mpaka hapo tumefika mwisho. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii ya PDK Generation ambayo inashughulika na masuala yanayohusu afya peke yake, fanya hivyo kwa kusubscribe, bonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tunapoweka makala katika channel hii, na makala zetu zote zinahusu mambo ya afya. Usisite pia kulike. Bye bye kwa sasa.